Si ukitaka kwenda mbele lazima tuzike ukabila na tuongee kama watu wa taifa moja ili tuende mbele. Ndio unaona Uhuru Kenyatta anakimbia kona ile, anachukua ule mzee wa kitendawili, anamwambia wewe kabila yako ni hii na yangu ni hii, tuungane, Kenya itanyamaza. Uhuru unajidanganya, sisi ndio watu wa kuamua Kenya itakuwa namna gani, lakini sio wewe na kitendawili. Nitoboe nisitoboe? Huyu mzee wa kitendawili alibebwa na Ruto, akabebwa na Mudavadi, wakachoka, wakamwacha. Ruto akaenda peke yake. Baadaye Musalia Mudavadi akaja 2013, 2017, tukabeba huyu mzee, tukachoka na Wetangula na kina Duale, sisi wote pamoja. Hivi leo nataka niwaambie, baba ya uchokozi na machafuko katika taifa letu la Kenya si mwingine bali ni mzee Kitendawili. Alituongoza mwaka 2013 tukakataa matokeo ya Uhuru. 2017 akatuambia tukatae matokeo ya Uhuru. Baadaye akajificha akaenda kula na Uhuru Muigai Kenyatta. Hivi tunamwambia Mungu, Mungu asanti sana kwa kututolea hii mzigo. Mzigo inaitwa Raila Amolo. Haya, nikisema we sema kitendawili tu. Nani mchafuzi wa taifa letu? Nani ambaye anapinga kila uchaguzi unakuja? Nani amedanganya Wakenya miaka hii yote? Nyinyi mumemkataa, nionyesheni kwa mkono. Mwaka 2022 tarehe 9 mwezi wa 8, kama mnataka tumtume nyumbani na huyo bwana yake anaitwa Uhuru, mwamke asubuhi na mapema, mpige kura, wajaribu kuiba washindwe.